Thank you. Kiongozi wetu Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Ruto, Mheshimiwa Gavana, mawaziri, wajumbe, wakaaji wa hapa, watu ya Isiolo, hamjambo? Hamjambo tena. Asante sana, sisi tumeshukuru sana kwa makaribisho. Tukifika hapa tukumsindikisha rais wetu kwa ziara ya maendeleo katika kaunti hii ya Isiolo. Na nyinyi watu ya Isiolo, ningetaka nichukue nafasi hii kusema asante, kutoa shukurani kwa ile kura mlipatia huyu rais wetu, na mimi nikapata bahati hapo nikakuwa naibu wake. Nataka niseme asante. Na watu ya Isiolo tunaheshimu nyinyi sana, kwa sababu vile mlichaguana, mlichagua vyama zote, lakini pale juu mlikuwa mnajua yule kiongozi mnataka. Na kwa hivyo tunamshukuru huyu gavana, huyu seneta, wabunge, wale wote ambaye wamekubali amri ya wananchi ya kwamba walitaka William Ruto akuwe rais, na kwa hivyo wafanye kazi na yeye. Na tunawakaribisha wote hapo mbele wakuja katika chama chetu cha UDA tuweze kufanya kazi pamoja. Mheshimiwa Rais, tunataka kupongeza wewe na serikali yako kwa vile umetii katiba kulinda maisha na mali ya Wakenya. Your Excellency, this is a time to bring to an end political blackmail in this country. For too long, that mzee wa maandamano ametumia fujo to blackmail the people of Kenya and find his way into leadership. We want to tell mzee maandamano, there is no shortcut to leadership. The only route is one, the ballot. Hakuna njia ingine. Na kwa hivyo rais, ukae kidete, huyu mzee angoje 2027 haiko mbali sana, he can wait. Lakini kutoa fujo ati ndio aingizwe kwa serikali, rais wetu wa Kenya wanakataa. And we want to ask our church leaders, the international community, it is wrong to ask the president to sit down with a criminal. Sasa wewe umefanya watu wameuawa, umeharibu mali ya watu, alafu mnaambia rais ati kwa sababu umetoa fujo ati utulizwe. That has happened for a long time and the consequences has been that kazi ya Kenya imesimama. Kwa hivyo rais wetu, wewe ulipatiwa mamlaka na Wakenya, Mwenyezi Mungu akipenda, wewe fanya ile kazi ulipatiwa na Wakenya na hao wanaweza kungoja. Na ile kitu ya kustabisha Wakenya ni kwamba hawa watu saa ile waliona kimeumana, hakuna alikanyanga town. Moja alidifisha Nairobi Hospital akasema hakuwa admitted, awekwe tu maji kwa sababu si mgonjwa, ndio asiende maandamano. Mwingine anakaa kwa nyumba yake, mwingine anakaa kwa nyumba yake, alafu wanatuma watoto ya wenyewe wakauawe. Why can't they come themselves? Ama watume watoto wao kama huyu wao wawili, mtu ya katikati na mzee ya maandamano, watoto wao wako Arusha katika assembly ya East Africa, alafu wao wanatuma watoto ya wenyewe kwa barabara. Kwa hivyo tungetaka hawa vile wanasema itaendelea, wakuje wenyewe. Jana wameona imeanguka, anatoa taarifa akiwa amejificha kusema ati maandamano imefaulu, ati isimamishwe saa 11, na ni vile ameona hakuna kitu inaendelea, anasema ndiye amesimamisha. Kwa hivyo tungetaka kuambia Wakenya serikali iko imara, tukiongozwa na rais wetu kulinda maisha na mali ya Wakenya. Ningetaka kuuliza nyinyi nyote kwa heshima tusimame kwa shangwe na vigelegele tumkaribishe Rais wa Jamhuri ya Kenya. Makofi.